Mwenyekiti wa wilaya ili naye aweze kuendelea na itifaki zingine. Baadaye mwenyeji wetu atatoa neno la shukrani baada ya wageni kukamilisha zoezi letu ili la ugawaji wa vitabu.
Wakuu wa shule ngapi? 14.
Mwenyekiti, karibu.
Asante. Nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Uchungu wa mwana.
Aujuaye mzazi.
Ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, ndugu viongozi meza kuu, wakuu wa shule, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu mwenyekiti, kama nilivyokupa taarifa ya zoezi ama tukio hili baada ya kupokea maelezo kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbagala Alhaji Abdalla Jafari Chaurembo na kutufikishia na kutukubalia ombi hili kuja kufanya tukio hili la ugawaji wa vifaa hivi vya kufundishia vijana wetu kwenye shule zetu 14, ni 14 ambazo zimefika hapa leo hii. Hivyo basi, kwa maombi ya Mheshimiwa mbunge akaonelea kwa kuwa jumuiya ya wazazi ndiyo inayosimamia masuala ya elimu, basi na sisi baada ya kutupa majukumu hayo tukasema ni vyema wewe kama mzazi wetu ambaye unaituongoza ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam uweze kutukamilishia zoezi hili la ugawaji wa vifaa hivi, lakini pia na kuwapa hata neno kwa wakuu wetu hawa wa shule ili kusudi wanaporudi kwenye majukumu yao basi wapate zile baraka kutoka kwako, na kama vile alivyowahi kusema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu wa awamu ya pili
Hizi ni kwa ajili ya walimu
kwamba mkono wa mama huwa ni dawa. Basi naamini kabisa kwa kuwa wewe pia ni mama na una uchungu, lakini ni msimamizi pia mkuu wa malezi na maadili kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, basi itakuwa ni faraja kwao hawa wakuu
kwa ajili ya
kwao katika utendaji wao wa kazi. Tunaamini kabisa na kutambua kwamba wakuu wetu wa shule kwenye maeneo yetu, hasa kwenye jimbo letu la Mbagala, wana changamoto mbalimbali, lakini kwa kuwa wao ni wavumilivu na ni wastahamilivu na ni watu ambao wanashirikisha sana hasa sekta binafsi, lakini pia na hata kwa viongozi wetu wanaotuwakilisha kwenye serikali, ili kusudi kuendelea kuleta maendeleo, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili kwenye shule zetu na wale vijana wetu ambao tunawapa ujuzi ili baadaye ndio wawe viongozi ambao tunawategemea kwenye taifa letu la Tanzania. Tunaamini kabisa kwamba taifa bora huwa linajengwa na malezi bora, na malezi haya wasimamizi wakubwa ambao wanatusaidia ni hawa ambao leo hii tunao hapa. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, mimi mwenyekiti wako wa wilaya, baada ya kumaliza kufanya ziara mbalimbali katika kujenga jumuiya na hizi tunazoendelea nazo kujenga jumuiya, lakini pia tulikuwa tumejipanga kwa mwaka huu wa 2024, pamoja na kwamba ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tulikuwa tumejipanga kwa ajili ya kuweza kukutana na maafisa elimu wote wa kata, lakini pia na kukutana na wakuu wa shule zote za sekondari tulizonazo kwenye manispaa yetu ya Temeke. Nia na madhumuni ni kuona namna gani sasa ya kushirikiana na wao kwa pamoja katika kutatua changamoto zao wenyewe binafsi, lakini pia changamoto za maendeleo ya kuongeza ufaulu wa vijana wetu kwenye shule zetu za sekondari zilizopo kwenye manispaa ya Temeke. Na mimi niwahakikishie walimu Kwamba nitakuwa na nyinyi bega kwa bega kwa kipindi hiki cha miaka 5 kuhakikisha kwamba tunakwenda pia kufuta ama kutokomeza zile zero zinazotokea kwenye maeneo yetu. Naamini kwa pamoja tukishirikiana tunaweza, na kwa uwezo wa Temeke kutokana na wakuu wa shule nyinyi mliopo, mimi sina mashaka na nyinyi, kwa sababu siku zote taarifa unazozipata mtaani, lakini taarifa unazozipata pia kwa wazazi na wanafunzi ndio huwa zinakuwa taarifa sahihi kuliko hata za nyinyi wenyewe mkiwa mmetupa katika kujiaminisha. Mwenyekiti wangu, nikuhakikishie kwa taarifa ambazo tunakaa na baadhi ya wazazi kuzungumza nao ni kwamba wana imani kubwa na wakuu hawa wanaoongoza shule zetu zilizopo kwenye manispaa ya Temeke na jimbo hili la Mbagala. Lakini kuna baadhi tu ya changamoto ambazo naamini kabisa kwamba serikali, lakini pia kupitia wadau wa elimu ambao tunao kwenye manispaa yetu, tukiwashirikisha kwa pamoja na wazazi, mimi naamini kabisa Temeke hatutakuwa na zero hata moja, na tutakuwa tumeupandisha ufaulu wetu katika kiwango ambacho kinastahili kupandishwa, kwa kuwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana, na hawa wote ni mashahidi katika kuongeza madarasa kwenye manispaa yetu, lakini pia kwenye jimbo letu la Temeke. Mheshimiwa mbunge anafanya kazi kubwa sana kuwapambania, na huwa tunakaa naye kwenye vikao vyetu hata vya kamati ya siasa, lakini kilio chake kikubwa kiko kwenye kupambana na shule za sekondari na msingi, kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ufaulu mzuri, lakini tunapandisha ufaulu mzuri ili kusudi kuweza kumshukuru mama kwa kuwafaulisha vijana wa kutosha na kuwapa ujuzi wa kutosha. Hiyo ndio itakuwa ni faraja kubwa kwetu katika kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo anatuletea katika ujenzi wa madarasa, lakini pia hata katika upandishaji wa madaraja ya walimu hawa. Baada ya kusema hayo, ndugu mwenyekiti, najua unayo mengi ya kuzungumza zidi ya hawa kabla ya kuwagaia vitendea kazi hivi na kuvigawa, na wao wanasubiri neno la faraja kutoka kwako, wakiamini baada ya hapa sasa kushirikiana na jumuiya ya wazazi ya wilaya hii ya Temeke tutaanza kufungua ukurasa mpya na kwenda kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba elimu inakuwa iko kwenye kiwango cha kutosha kwenye manispaa yetu ya Temeke, ili tuweze kumpa mama shukrani zetu kutokea jimbo la Mbagala, lakini pia manispaa nzima ya Temeke.